Kuhusu upishi. Tuanze kusoma kwa pamoja. Upishi umekuwako
Upishi umekuwako kutoka zamani binadamu alipogundua kwamba chakula kikipikwa kinakuwa laini na kinaweza kulika ama kutafunika kwa urahisi. Ni vizuri kuwapikia watu chakula chenye ladha tamu kinachonukia na kinachovutia macho. Aghalabu watu wengi hupenda njia ya haraka ya kutengeneza chakula ili wale wajiendee zao. Kuna njia nyingi za upishi. Njia ya kwanza ni ya kuchemsha. Vyakula vinavyochemshwa havihitaji matayarisho mengi na baadhi ya vyakula hivyo ni viazi vitamu, mihogo, viazi vikuu na mboga. Mboga kwa kawaida hazifai kuchemshwa kwa muda mrefu maana moto mwingi huharibu vitamini na vilisha mwili vingine ambavyo tungepata kutokana na mboga. Vyakula vingine huchomwa au kufutikwa. Mpishi anaweza kufutika viazi vitamu, mihogo ama viazi vikuu kwenye jivu lenye moto mwingi sana mpaka vikaiva. Nyama pia inaweza kuchomwa. Mpishi anaiosha nyama, anaipondaponda kidogo ili iwe laini. Halafu anainyunyizia maji ya limau akipenda na kuitia chumvi. Akimaliza matayarisho haya huibandika hiyo nyama na kuigeuza geuza ili iive pande zote vizuri. Watu wa siku hizi wana majiko ya kisasa yanayoweza kuoka mikate, keki na vyakula vingine vingi. Kuna vitabu vya mapishi vinavyoeleza mpishi ataweka joto kiasi gani kwa vyakula ambavyo anataka kupika, kwa sababu vyakula vingine vinahitaji joto jingi sana kuiva na vingine joto kidogo. Kuna njia mbili za kukaanga: kukaanga kwa mafuta na kukaanga kwa kutumia vitunguu na vikochokocho vyote vinavyohitajika kwa upishi wa chakula fulani. Vyakula ambavyo vinaweza kutayarishwa kwa njia ya kukaanga kwa mafuta pekee ni samaki, mofa, vitumbua, maandazi, kaimati na vingine vingi. Njia ya pili ya kukaanga inahitaji mpishi kutayarisha vitunguu maji, vitunguu saumu, tangawizi mbichi, pilipili hoho, nyanya, dania pamoja na iliki, bizari nyembamba, karafuu na mdalasini. Hivi vinne vikiwa vimesagwa pamoja, mpishi akitaka anaweza kuongeza pilipili manga au hata pilipili ya kawaida. Mafuta yanatiwa kwenye sufuria pamoja na vitunguu. Vitunguu vikigeuka rangi ya zari hutiwa viungo hivi vyote pamoja na nyama na bizari. Nyanya pamoja na viungo hivi vikiwa tayari, nyama ama chakula kilichotarajiwa kukaangwa hutiwa kikaangoni, vikaachwa kwa muda fulani ili viive pamoja. Wengine hupenda kutumia tui la nazi ili chakula kiwe na ladha tamu. Nazi ikiisha kukunwa, mchicha hutiwa kifumbuni na kuongeza maji moto kisha ikakamuliwa. Tui hili hutiwa kwenye chakula kinachokaangwa hata mate yakamdondoka mtu kutoka kinywani.
ya kudondoka, utaenda nyumbani. Tuko karibu na likizo fupi, utaenda nyumbani, utakula vyote. Nikwambia, ukiwa mtu mkubwa, ukiwa na pesa zako, hata utakuwa mambo mengine yanakubabaisha ya vyakula.
Hata vingine utaviacha kula, utasema sitaki mafuta mafuta. Hata hivi vibanzi unakimbilia sasa hivi utakuwa unavila. Kwa hivyo andika kichwa cha taarifa uliyoisoma, nyosha mkono. Naam. Namna ya kupika, namna ya upishi,
Jinsi ya kutayarisha vyakula mbalimbali.
Jinsi ya kutayarisha vyakula mbalimbali. Aina za upishi, upishi, mapishi, chakula. Mradi unaweza kuandika upishi, mapishi, upishi, vyakula, jinsi ya kupika chakula, jinsi ya kupika vyakula, jinsi ya kupika, aina ya upishi. Mradi mada yako imeandikwa kwa herufi kubwa na kupigiwa nini? Na mada hiyo haipaswi kuzidi maneno ngapi? 6. Isizidi maneno 6. Wakati wote anwani yote haipaswi kuzidi maneno 6, iwe katika insha au wakati ambapo unaambiwa na mtaini ubuni kichwa. Swali la pili, taja njia 4 tofauti za upishi kama zilivyotajwa katika kifungu hichi. Kuchemsha, kukaanga, kuchoma, kufutika. Vizuri. Kwa hivyo tumesema kuchemsha, kuchoma, kufutika, kukaanga, kuoka, kubanika. Tatu, kwa nini mboga hazifai kuchemshwa kwa muda mrefu? Naam. Hazifai kuchemshwa kwa muda mrefu maana moto mwingi unaharibu vitamini au vilishamwili vingine vinavyopatikana kwenye mboga. Haya, andika umoja wa maneno haya: mboga. Mboga ni mboga. Pili ni mihogo. Mihogo, mhogo. Kisha kuna majiko, jiko, vitunguu, tui, tui, tui. Vizuri. Tano, umeambiwa tunga sentensi ukitumia maneno ya nambari 4. Hamna shida, nitaangalia sentensi zile. Oh, sawa. Aina ya majani ya mboga, unajua ni aina ya majani ambayo yanatengeneza kitoweo, si ndio? Kwa hivyo swali la 6, eleza maana ya maneno haya. Nimevuka. Toa methali moja inayohusiana na upishi. Naam.
Upishi ni
Upishi ni kuli, ni kuni.
kuni.
Yaani hakuna mtu anajua kuhusu upishi. Atakaye kupika mchuzi kiungo ni malimao. Chombo kilichopikiwa samaki akiachi kunuka vumba. Wapishi wengi huharibu mchuzi. Shibe ya uji haijua mpozi. Mchele mmoja mapishi mengi. Mla ni mla leo, mla jana kalani. 7. Taja aina 10 za vyakula unavyovijua, vyakula ambavyo unavijua vyote. Nyosha mkono tu unataja. Naam. Chapati, wali, pilau, samaki. Hakuna kutaja hivyo, kama huwezi nyosha mkono nyamaza. Uji vizuri. Kidheri inaitwa nini? Pure au makande. Makande au pure ndio Kiswahili sanifu. Nyama choma vizuri. Vibanzi. Biriani vizuri. Kwa hivyo wali, ugali, maharagwe, mbaazi, pilau, mahamri, vitumbua, mkate wa sinia, mkate, chapati, keki, wali wa maji, vibanzi ndo chipsi, si ndio? Viazi vitamu, matango, bajia, pure au kande. Twende pale 8. Eleza jinsi vyakula hivi hupikwa. Mihogo hupikwa vipi? Kuchemshwa. Viazi vikuu, viazi vitamu. Hey, mnajua tu kuchemsha peke yake, vyo hufutikwa na kuchomwa na kukaangwa we. Hey, si kuchemsha tu peke yake. Hey, hey, we. Eleza maana ya maneno kama yalivyotumiwa katika kifungu. Kufutika Ni kuchoma kwa kutia kwenye jivu lenye moto. Unafutika, unatia pale viazi vitamu, unatia pale, si ndio? Kubanika ni kubandika juu ya waya ambao chini pana moto, ile ndio utengeze. Unaona vile unafanya nyama choma, huko ni kubanika. Vikochokocho ni vitu mbalimbali. Machicha ni mabaki ya nazi iliyokunwa. Kifumbuni ni ndani ya kifumbu, yaani kifaa cha kuchunjia nazi iliyokunwa.